Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuafikia kuweza kuja tena, na tumuomba Mwenyezi Mungu atuafikie tuje kila mara insha Allah kwa mausimu kama huu katika kijiji chetu hiki ambacho tukijua kwa jina la Vumi, kwa ndugu yetu na wazee wetu walioko hapa, ndugu yetu Hassan Dengu na ndugu zetu na wazee wetu na ndugu zetu wengineo wote ambao kwamba wenye kuonesha ushirikisho wa mahaba, ushirikisho wa mapenzi wakati tunapokuja sehemu kama hii. Mungu awabarikie.
Amin.
Majma al-Ahbab kama mfahamuko ni mkusanyiko wa vipendi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad kuweza kudumisha mahaba kwa Waislamu na kutangaza elimu, kushajishana watu waweze kusoma, tuweze kuifahamu dini yetu. Hiyo ndio malengo wa mkusanyiko wetu huu na mambo yetu haya, tukiongozwa na mudiri wetu ambaye ametangulia mbele ya haki, ambaye mkimuona hapa mwembamba mfupi, ana maneno ya kutia watu shoki na tashwiki na kutekesha. Mwaka jana juzi Shawwal, miezi iliyopita, Mwenyezi Mungu amekhtari, ameenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini madamu katika uongozi wake, urais wake, aliasisi mambo kama haya na akashirikisha na sisi, tukaonelea kwamba itakuwa hatujamtendea haki ikiwa hatuwezi kutekeleza majukumu yake haya aliyoacha. Msafara huu umekusanya misafara miwili, Majma al-Ahbab, na ndio kawaida kila mwaka huwa ni misafara miwili, mmoja kutoka Kenya, mmoja kutoka Tanzania. Wa kutoka Kenya waongozwa na ndugu yetu ambaye hatuati katika safari kama hii, Said Saleh bin Alwi Bafagih, ni huyu hapa ambaye tunaye kila mwaka huja naye, na ni mgonjwa, miguu kidogo msumbua, kukaa garini shida na mwendo mrefu, lakini yote haya kwa wale mahaba, kuwapenda nyinyi, huwa hasikii, huwa kama kwamba alopigwa sindano aganzi. Ale mahaba na nalomtawala yeye ni kama shauri wetu, na katika msafara huu kwa mwaka huu yeye ndio kiongozi wetu. Kifuatia na mimi ndugu yenu ambaye niko na nyinyi kila siku, ambaye ni khadim mtumishi wao sharifu na mwalimu pale Ghanai, na ni mmoja katika Majmaul Ahbab. Ikifuatia ndugu yetu Sheikh Abudi ambaye hamwezi kumsahau kwa sababu jito mwenyewe hata hungia nusu halimalizi namna alivyo, basi hawezi kumsahau kwamba ule bonge ta mahaba, lakini ana mahaba sana, anapenda sana nyinyi. Na Hassan akija kule Mambrui, la kwanza muulize, haya vipi watu wa kwetu kule, sio Hassan?
Naam, naam, naam.
Anapenda sana kuwauliza na sana amevutiwa na zile zabibu za huku, sababu yeye ni mtu mpishi mpishi na hivi hivi, kwa hivyo kunisifia sana zabibu za huku. Fuatana dereva wetu Sheikh Muhammad Ahmad Saadi, tunamjua kwa jina la Kamadi, ni dereva wetu ambaye alitolewa kwa hata nyuma kwake, kwa hata watoto wake. Hali ni kama hii nzito, lakini ametoka amemwatia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na yeye safari hii tumefuatana na mtoto wetu, mtoto wa almarhum mudiri wetu, tumekuja naye. Simama Said Mustafa, watu wakuone mwakani insha Allah utuongoze katika msafara kama huu. Huyu ndiye mtoto mkubwa wa kiume Wa Mudir Ishaq Mu'taman, ndio mtoto wake huu tumekuja naye kama picha ya babake. Katika msafara wetu wa kutoka Mombasa, njiani tukampata ndugu yetu Sheikh Muadh, ambaye sisi kwa kumtukua tukipitia Arusha tutashuka kwake. Tuna harakati kidogo pale za kielimu kiasi siku mbili, tukiondoka hutusindikiza yeye na yeye. Ndio msafara wetu tuko naye uko hapa Arusha, na kama mna watoto wa kusoma ana boarding kule, uko tayari kuwapokea. Aka watoto wetu kwa Mambrui, pitieni kwake hapo Arusha, sawa, mtaweza kuwaleta. Pia pitieni kwa Hassan ambaye kwamba ni wakala sio ni wakala wetu, naye kule. Tukipata barua yake tu mtoto ataka kusoma na barua na viigizo takanazo zinapatikana na barua yake, khalas ameshapita huko. Hata mwezi kwa Mombasa tayari tuna madarasa yetu hapa, tukubaliana nao, iko hapa hapa Arusha. Kwa kama anasoma kule kwetu Mambrui, mweza kupeleka kumpelekea Muadhi kwa vigizo kwamba takanazo, mkitekeleza atapokewa mtoto wenu. Na hilo ni muhimu sana, ni muhimu sana sana sana. Msafara kutoka Tanzania, kutoka Mwanza, na mambo muda mwingine utaka kulipizwa, utaki pesa na nini. Sheikh Hassan akifunga safari waja wapi na Mambrui, ngoja leo ambao huja hapa kila siku kutembelea, na mimi nitakwenda mpate kama saa 5 6 kutoka hapa, waje Mambrui wa saa 5 6 kutoka hapa waje Mwanza. Ale mahaba ndio huzidi na nguvu zaidi. Hakala Mungu tawafikia inshallah. Msafara wa Mwanza ambao waongozwa na mzee wetu chairman wetu wa Majma al-Hababi ambaye ndugu yetu Yasin Mwita chairman wa ulimwengu mzima,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Gita, yeye ndiye anaongoza pamoja na kufuatana na mtoto wake ambaye na Sheikh Uthmani, ni mwanafunzi wetu alisoma kwetu, sasa hivi anafanya kazi pale Mwanza, Sheikh Uthman Gita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na uko katika safari yake kutoka Mwanza Tanzania, uko na Sheikh Said Abbas Ibn Ahmad Ibn Alwi Jamal Leil. Huyu ndugu yetu Sharif, baba yake nafikiri kama hajakuja hajafika huku, lakini hapa Dodoma amekaa miaka 7 kufundisha. Kwa hivyo huyu ni mtoto wake tu wa pili. Huko na ni ustadhi shekhe mkubwa tu, mtamsikia ameungana na sisi katika msafara wa Majmaul Hababi kutulia nguvu na kutuliwaza na kutulia nguvu.
Kutuliwaza.
Na yeye ametoka nyumbani kabla ya sisi, yani ametoka Dar es Salaam kabla ya sisi kutoka huko safarini tuzunguka. Alikuwa na arudi, alipofika Masange ni arudi Dar es Salaam apumzike, kisha ana safari nyingine za kutembelea ndugu zao na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoa dawa. Lakini tulipomuomba kwamba safari hii tuungane na sisi kama tuliwaze kumkosa ndugu yetu Sheikh Mu'taman, akajitolea. Kwa hivyo tumemzidishia masiku. Said Abbas Ibn Said Ahmad, babake si mgeni na nyinyi hapa Dodoma, miaka 7 amekaa, nafikiri hawakusikani katika waliosoma kwake kutoka huku. Katika msafara wake huko ndugu yetu mratibu wa Majmaul Ahbab, hizi yote tunaona leo tunaenda hapa, kesho tunaenda kule, kesho tunaenda kule. Huyu ndio mratibu wetu Sheikh Yasin, ndio pangilia yale mambo na kuwafahamisha wale walioko kule, ha bwana, siku fulani tutakuwa tuko hapo kwako, taratibu ipangile vizuri. Tukifika kwa pale kijijini, humwate mwenyewe yule mwenye kijiji ratiba zake.
Ni mratibu wetu, ndiye ambaye mtangazaji wetu wa Majma al-Ahbabi, mtanashati ambaye halipwi kwa pesa zake. Kifungua wewe Majma al-Ahbabi utaziona zipande pande za picha, yeye ndiye kutuma leo Majma al-Ahbabi yuko hapa, yeye leo Said Abbas yuko hapa, leo kadhaa yuko hapa, leo tuna kadhaa siku fulani Majma al-Ahbabi tuko mahala fulani. Kama kuteana tanashati ni dawa kubwa. Naam, akirusha ile kipande chake kimoja anapata watu milioni 8 ambao kwamba utizama na kujua na kufuatilia. Hapa tunafuatiliwa hivi. Kazi kubwa ambayo anaifanya, na ukimzibia kazi kama hii ni kama umemdhulumu pia, na kama umeidhulumu Majmaul Ahbab, kwa sababu ni miongoni mwa dawa hizi. Kurusha hizi picha picha si kutaka fakhri, la, ni miongoni mwa dawa. Pana watu naye atakuja kuhudhuria kusikia mihadhara, lakini hajui tulipo. Ile picha na zile pande za video ndio zamfahamisha kwamba watu wako mahala fulani. Ile dawa ni moja katika miongoni mwa dawa. Mungu ambarikie, Mungu amfungulie, Mungu ampatie uwezo wa kuweza kuendelea hizi. Tunaye ustadhi wetu Ustadh Uthman Gita, Ustadh Uthman Khalifa, ambaye ni mwanafunzi wetu kutoka Kanai na ni kiungo katika Majmaul Ahbabi, ni mwalimu hapa Hobi, ana madrasa yake kubwa tu, lakini bado hajaweka boarding, ni watoto pale pale. Labda kwenda kuzungumza na yeye akubalie yeye mwenyewe, lakini madrasa kubwa iko hapo Hobi, nzuri, ndio imeanza hivi, ana mwaka wa 3 sasa, mwaka wa 4 ndio anaendelea nao, lakini harakati zake nzuri sana. Watoto kwa miaka 4 tu tuwakuta mafasaha, Qur'ani nzuri, baadhi ya mabadi ambao wanasoma vizuri. Ikidulisha dulisha, mwalimu ana juhudi kubwa sana. Mungu abarikie. Katika msafara huu tuna Sheikh Wakata, Sheikh Adam, huyu mwana mratibu mkoa wa Manyara. Namuona kutoka picha, lakini ni mratibu mkubwa. Tukiingia Manyara huwatoa yeye taratibu. Kwa tunaye na wengi tunao. Sheikh, tunao Sheikh Ahmad ambaye kwamba yeye ni raisul muhibbina na sauti yake kumsalia Mtume. Tutakusikia kidogo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mpenzi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tuna raisul mahabba, ba raisul muhibbina li rasulillah, tuna raisul mahabba li rasulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tuko naye katika msafara wetu, na haya majina walipatiwa na mzee wetu, mdiri wetu, Mungu amrahamu, ndiye aliwapatia majina kana haya, sababu hawaati msafara wetu. Na wewe pia utakuungana na msafara wetu, tujue tu tuongeze viti katika gari au tuje na gari kubwa. Siku ya leo kutotufuata hatuna, tumejaa gari. Tujue tu kwamba bwana msafara utaanza lini, tutaanza kadhaa, basi na mimi tuko ili tujenge gari kubwa zaidi au tuongeze viti katika lile gari tunao. Hao ndio msafara uliokuja. Insha Allah hapa tulipo wakati ndio tuna masaa fulani kama dakika 10 tuweze kusali. Naam.
Kutoka nao Dodoma. Msafara wa Dodoma. Msafara.
Tuna msafara kutoka Dodoma, afwan, ambao kwamba tuna msafara huu uko Sheikh Said, huyu hapa nafikiri maarufu kwenu. Katika msafara huu uko, hebu watu wa Dodoma, na huyu ndugu yake Sheikh Rais Muhibbina, jina lako kila mmoja ajifahamisha.
Abdul Qawi
Na huyu ndugu yetu Juma Hassan Dengu alikuwa tuwe na Sheikh Hassan wa Tunduma ambaye hatuachi miaka yote, lakini safari hii tuna mzee wetu tulikuwa naye pale nyumbani kwake, na yeye aenda safari nyingine na bado gari yake haijatengea, imekuwa si umurua kuweza kumwata mgeni nyumbani kwa mwata.
Juma Hassan Dei Tunduma.
Akatoa udhuru kwamba atakaa na yule sayyidi nyumbani, ni mzee wetu sharifu mkubwa wa dawa Sheikh Hassan. Sheikh Hassan akusalimu sana.
Naam, inshallah.
Ana udhuru kwa sababu Said Abubakar yuko hapo.
Sawa. Naam.
Bado kuondoka kwa na yeye, lakini alisema wakati kimfikia atakuja, kumfikia ama samaha.
Mm. Inshallah. Inshallah. Wa alaikum salam.
Alikuwa naye, tulikuwa naye Sheikh Mwalimu Juma, tulikuwa na yeye, tulikuwa na yeye, lakini wote wamekaa kwa ajili ya Saidi kumshughulikia pale mpaka atakapoondoka. Naam, na Sheikh Waziri, wote hawa watatu alikuwa wewe katika msafara kama huu, lakini wamekaa kumshughulikia ho Saidi aliyoko hapo Bakardini, kwa lugha nyingine Said Abubakar, kama mjuu afahamika kwa jina la Bakari.
Naam. Ndiyo.
Bakari, na yeye ana msafara wake na yeye pia wa dawa elekea pande ya Singida. Limewaziwia hilo, wasema akipata nafasi akiondoka mapema atakuja, lakini kama chelewa basi tutawasamehe kwa mwaka huu inshallah.
Inshallah.
Ni hao ndio tunakuja inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie safari hii ni safari ya takwa, ni safari ya ikhlasi, ni safari ambayo kwamba yafanya dawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna ria ndani yake.
Amin. Amin. Yeah. Naam.
Sasa Sheikh Abbas, hizi Said Abbas, Abbas, hizi dakika 10 zilizobakia tutajua namna kusarifu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd.
sallallahu alaihi wasallam.
Maneno lugha ya mdomo haina balagha zaidi ya lugha za malamih ya furaha, lugha ya nyuso ambazo zilifunguka kwa furaha inaleta nishati, inafungua nyoyo. Tumemtaja kipenzi chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtukufu wa daraja Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wa
عليه.
sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Kwa nini tusifurahike? Kwa nini furaha isijae ndani ya nyoyo zetu? Kuna pingamizi gani au ni kipi kitatuzuia sisi kufurahi? Kila mtu ukimwangalia mwenzie unaona kwamba sura haina dhiki, sura haina tafarani. Sio kwamba tuna matatizo kwenye maisha, lakini tumekaa kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watu wametoka mbali, mlioko hapa mmeacha kazi zenu, mmeacha shughuli, mmechangia katika kuja kutulaki, katika kuja kutuonesha mapenzi yenu. Msikia hapa anasema faragalo wa farag fil mahabba bilada.
sallam. Bilada
Tumeacha nyumba zetu, ahali zetu, ndugu zetu, si kwa lolote, ni kwa mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Si kwa lolote, ni kwa mahaba ya amri zake. Tuambia katembeleeni ndugu zenu, mutiane mahaba, mpendane. Sema tahadu tahabu watasafahu yudhhibil ghilla ankum, kusalimiana, kupeana zawadi na kusalimiana ndiyo kichocheo kikubwa cha kuchochea mapenzi baina yetu sisi. Nasema peaneni zawadi, mtapendana na msalimiane, mtaondosha chuki ndani ya nyoyo zenu. Dini yetu ni dini ambayo inapenda kukurubisha. Dini yetu ni dini ambayo inalingania mapenzi. Dini yetu ni dini ambayo inayolingania umoja. Tukisema umoja, inakuwa maana yake inamaanisha tusiwe na chuki baina yetu. Huwezi kuona umoja kukawa kuna chuki. Huwezi mkasema tuwe na umoja kukawa kuna fitna. Huwezi ukasema tuwe na umoja lakini watu hawasemezani, hawapendani, wanachukiana, wanafanyiana mabaya. Dini yetu ni dini ya mapenzi. Tukiongea kimapenzi ndipo tutakapokuelewana, lakini tukiongea kwa mdomo lakini ndani ya roho kuna kitu kingine, tutanafikiana, tunakuwa wanafiki siku zote. Nasema alkalamu min alqalbi ila alqalb wa min alfami ila aladhan, maneno yanatoka ndani ya moyo yanaingia kwenye moyo wa mwenzio, lakini yanatoka mdomoni yanabaki kwenye masikio.
Hayaendi kwenye akili wala haingii kwenye moyo wala hayatembei kwenye damu ya mwenzio. Yanakuwa athari yake, anakusikiliza na yeye anakunafikia, anakuona. Kihakika unapoongea na mtu machale au lughatul jasadi, body language, lugha ya mwili ya unaoongea na yeye inakueleza, japokuwa saa ingine tunafumba macho tu, lakini unamjua huyu mtu kaja hapa ameniambia haya ya uongo, lakini ukakubali kuongopewa, ukaona yaishe tu yapite. Dini yetu imetulingania umoja. Tuondosheni chuki, tuondosheni kutokuelewana, tuondosheni uhasama. Jukumu kubwa la wazee, jukumu kubwa la wasimamizi wa kijiji, jukumu kubwa la walimu, waongozi, jukumu kubwa la wazazi kwa watoto wao. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Hili ni jukumu la kila mtu, kwamba dini inatulingania mapenzi, dini inatulingania umoja. Sote tuwe katika mstari wa mbele kutekeleza hili, ili tuweze kuwa na sauti moja. Tukikatana, tukifanyiana mabaya, tukiwekeana chuki, tukiendeleza kurithiana magomvi ya wazee na yaje kwetu sisi, ugomvi mwanzo haurithiwi. Magomvi hayarithiwi, wala taziru waziratun wizra ukhra. Hakuna mtu atakayekubeba mzigo wa mwenzie, kila mtu na wakwake. Yauma yafiru almar'u min akhi, hakuna atakaye kusema nina mzigo wa mwenzangu yule, nina na chuki za yule pale. Utazikimbia siku ya Kiyama. Tusirithi ubaya, tusirithi ugomvi, tusirithi mila ambazo haziendani na sheria yetu ya dini. Vitu vikubwa vinatusumbua ndugu zangu ni mila zetu na desturi za zamani za wazee, mababu, ambao wao walikuwa bado hawajaingia kwenye Uislamu. Leo Mwenyezi Mungu ametuongoza, ametupeleka katika nuru ya Uislamu. Tuzichambueni, tuangalie zipi zinaendana na sheria yetu na zipi ambazo haziendani na sheria yetu. Zinaoendana na sheria yetu tuzikumbatie, zina kheri na sisi. Zisioingia katika sheria, mipaka sheria yetu, hizi ndo zinatusumbua, ndio zinatugawa na ndio zinatutoa katika umoja wa Uislamu. Tujaribu kufanya hivyo. Nimekwenda kijiji kimoja, wakisherehekea harusi lazima watengeneze pombe la kienyeji. Basi ni tamaduni zao watengeneze pombe la kienyeji. Leo Waislamu wanatengeneza pombe la kienyeji. Sasa hii tamaduni gani? We hizi vitu tunatakiwa tuvitoe, tukumbatie mazuri, tuache mabaya. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie tuwe ni funguo za kheri, tusiwe ni funguo za shari. Atupe fi dunya hasana, atupe fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah.